Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na afya ya Rais William Samoei Ruto. Kwa kipindi kirefu, watazamaji wangu, the United Opposition wamekuwa wakimkashifu William Samoei Ruto, na sasa imefikia mahali mpaka aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema ya kwamba William Samoei Ruto amepungua, sio kama vile ambavyo alikuwa wakati alikuwa anaingia uongozini pale mwaka wa 2022, na ni kitu ambacho watazamaji wangu mpaka William Samoei Ruto mwenyewe ameweza kukiri akasema ya kwamba amepunguza, lakini hajapunguza kwa njia mbaya, amepunguza kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini watazamaji wangu wa Kenya wameanza kujiuliza maswali mengi. Je, kweli rais wetu yupo salama? Je, anaugua kimya kimya na hatujui? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kuhusiana na afya ya Rais William Samoei Ruto, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna hizi breaking news ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi baada ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoa matamshi kuhusiana na afya ya Rais William Samoei Ruto, akisema ya kwamba yeye amekonda mpaka masikio yake yameweza kupanda juu. Na baada ya huo ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, pia kuna ujumbe mwingine ambao tunaupata kutoka kwa ODM, James Orengo, na siku ya leo amezungumzia kuhusiana na afya ya William Samoei Ruto, akasema ya kwamba William Samoei Ruto anaugua ugonjwa ambao unajulikana kama kleptomania. Na pia vile vile watazamaji wangu, kuna ujumbe mwingine ambao tunaupata kutoka kwa lawyer Ndegwa Njiru, pia na yeye ameweza kuvunja kimya kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupunguza weight. Ni jambo ambalo linastahili kuwa la kitaifa na Wakenya kutaka kujua, je, kweli rais wetu anaugua ama hali yake ya afya iko namna gani? Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, kuna hizi habari ambazo tunazipata zikisema kwamba it is imperative that the state immediately discloses the health of Mr. Ruto, as the president's health is a matter of urgent concern. It is not possible that a 59-year-old man can all of a sudden attain the looks of an 83-year-old Gen Z Oburu. Ruto is sick. So unaona watazamaji wangu, kuna baadhi ya bloggers, baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya ambao wameanza kuuliza maswali mengi kuhusiana na afya ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye anasema kupungua kwake ni kwa sababu yeye anafanya mazoezi. Sijui wewe mtazamaji wangu uko na maoni gani kuhusiana na hizi picha za William Samoei Ruto za sasa hivi ukizilinganisha na vile ambavyo alikuwa ameingia uongozini pale mwaka 2022, unaona kwamba kuna tofauti kubwa na afya ya William Samoei Ruto haiko the same kama vile ambavyo ilikuwa kipindi kile. Je, unaona ni kwa sababu ya shida za kiafya ama ni kwa sababu amekuwa akifanya mazoezi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na ningependa kukupatia fursa pia uweze kusikiza William Samoei Ruto mwenyewe akizungumza siku ya leo kuhusiana na afya yake na pia akiendelea kuwakosoa na kuwakashifu viongozi wa the United Opposition ambao wamekuwa na mtindo wa kumkosoa, wa kumtusi kila mahali ambapo wamekuwa wakifanya mikutano zao za kisiasa. Kabla ya kuwekea video ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
But I want to add that President Ruto is suffering from a disease known as kleptomania, where you want to acquire anything, even if you have had enough.
Ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani? Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, Niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa William Samoei Ruto mwenyewe ni kwamba hakuna mahali ambapo ameelezea kwamba anaugua ama anapitia changamoto zozote za kiafya ambazo zimeweza kumfanya yeye aweze kupunguza mwili kiwango ambacho alivyo sasa hivi. Anasema kwamba yeye amekuwa akifanya mazoezi na kwa hivyo anawaomba wale viongozi wengine wa the United Opposition pia na wao wafanye mazoezi ndiposa hata waweze kupata akili za kupata agenda, akili za kupata sera, kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba hao viongozi wa the United Opposition hawana sera na hawana agenda. Kila mahali wakisema, wanasema agenda yao ni William Samoei Ruto must go, Kasongo must go, one term. Sasa anashangaa hiyo sio agenda na wala sio sera. Sasa ndio manake amekuwa akiwajibu, na pia yeye William Samoei Ruto ameamua kwamba hatonyamazia vile ambavyo amekuwa akitusiwa na hawa viongozi wa the United Opposition, kwa sababu ni kipindi kirefu amekuwa akikimya na sasa amefika mwisho. Hata yeye kuna yale ambayo anayajua kuhusiana na hawa viongozi wa the United Opposition, na ndio unaona sasa yeye mwenyewe analazimika kuzungumza. Ili swala la afya yake kuzungumziwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio limezua huu mjadala wote mpaka William Samoei Ruto akalazimika kuzungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya the United Opposition. Kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na tetezi na habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari zikisema kwamba William Samoei Ruto hali yake ya afya sio nzuri ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa akiingia mamlakani pale mwaka wa 2022. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.